Habari ya leo tunaanza simulizi yetu mpya ya huyu dada ambaye anasema mama yake alikuwa ni chizi na asili hii alifichwa zaidi ya miaka 15, hakuweza kuambiwa kabisa kama mama yako yupo na ni mgonjwa wa akili. Na jamani, stori hii ndefu ipo YouTube. Kwa hiyo nenda YouTube utaipata stori ndefu fulu yote ambayo imemalizika kabisa. Hapa ni kitakuwa TikTok kitakuwa ni kipande tu. Kwa hiyo nenda full kasapoti chaneli yetu, usisahau kusubscribe, support chaneli yetu. Asanteni sana. Na huyu bidada anasema maisha yake alikuwa anaishi na baba yake mzazi. Anasema mpaka ameanza kujitambua, yeye alikuwa anaamini mama yake alikuwa amefariki dunia muda mrefu sana. Na huyu bidada ni mkazi wa Mbeya pale Uyole. Anasema ameishi na baba yake mzazi kwa muda mrefu mno. Na kitu kingine anasema baba yake alikuwa ni mtu ambaye anajishughulisha na maswala ya kuuza minada ya nguo. Kwa hiyo sasa kuna muda baba yake alikuwa akienda kwenye minada yake huko, anaondoka na huyo binti, wanaenda mpaka kwenye minada kufanya hizo biashara, na mwisho wa siku anarudi nyumbani. Hivyo hivyo huku akiendelea kusoma shule japo ni kwa tabu. Na mwisho wa siku bidada anasema Mungu akamjalia baada ya kumaliza form 4 na akaamua sasa kutoka Mbeya kuja mpaka Dar kutafuta maisha. Na baada ya kuja huku Dar akawa amefika kwa shangazi yake sehemu moja panaitwa Tabata. Anasema nimekaa pale Tabata kwa muda mrefu mno, na siku sasa shangazi yangu akaniambia nina mazungumzo na wewe, mazungumzo makubwa sana. Na kipindi hicho shangazi yangu ananiambia maneno hayo, alikuwa ni mtu ambaye anaumwa kiasi cha kwamba alikuwa ni mtu ambaye tayari unajua kabisa huyu leo au kesho au kesho kutwa anaweza akafariki dunia. Anasema shangazi yangu siku nimeenda hospitali akaniambia, binti yangu, nataka kuna kitu nikwambie. Najua baba yako alishindwa kukwambia haya maneno, lakini mimi naomba nikwambie ukweli, kwa sababu wewe ushakuwa ni binti ambaye unajitambua na ni binti unayejua baya lipi zuri lipi. Na bibi anasema kiukweli nilikuwa nawaza shangazi anataka kuniambia nini, na nikawa nimefikiria huenda anataka kuniambia masuala yake ya kuhusu labda mambo ya vifo na nini, kwa sababu ya hali ambayo imemkuta. Sasa shangazi anasema akaanza kumwambia, wewe mama yako mzazi hajafariki, mama yako mzazi yupo. Bidada anasema nilikuwa nimeshtuka na kumwambia shangazi, mbona baba aliniambia mimi mama yangu aliondokaga, aliendaga mbali, na mwisho wa siku walipata taarifa kuwa amegongwa na gari, alikuwa amezikwa sio na masuala ya manispaa na nini. Lakini shangazi akamwambia hapana, mama yako mzazi yupo, na mama yako mzazi ni chizi, ni mtu ambaye amechanganikiwa, ana akili timamu. Na bidada akawa ameshtuka baada ya kuambia hayo maneno, kwa sababu anasema hakuwahi kutegemea kama mama yake yupo kwenye hii dunia, kwa sababu alikuwa anajua mama yake amefariki. Sasa shangazi akamwambia